Mimi nakupa taarifa leo. Sisi jana ndo tumepokea barua kutoka bodi ya ligi, mechi inapigwa Dodoma. Lakini baada ya kuona Prison wanafanya mchakato wa kuhamia Tabora, sisi tayari tulikuwa tumeshawasiliana na shirika moja la ndege, tulikuwa tumeshaweka booking cha sababu kweli ndege ilikuwa imejaa. Tulishachukua chata, siwezi kuitaja hapa kwa sababu za kibiashara, lakini tulishaweka oda hiyo chata. Leo ilikuwa tunaondoka kwenda Tabora.
Kama mlikuwa tayari.
Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna shida yoyote kama klabu. Tuliangalia logistic, hatuwezi kutoka hapa na basi kwa sababu ya usafiri, tukaangalia treni na nini, patakuwa pameshajaa na nini, tukawa tumetafuta ndege binafsi chata. Kama tulivyoondoka hapa tukaenda na Chingwea kucheza na Namungo, tuliondoka na chata yetu wenyewe, na tulishatafuta pia chata kwenda Tabora. Tulichokuwa tunasubiri sisi ni taarifa ya bodi. Kama wangetuambia kituo ni Tabora leo asubuhi, tungeenda kuhojiana pale Terminal 1. Sisi tunaamsha tunaelekea Tabora. Ndio maana nasema sisi tunafuata tunachoelekezwa na bodi kwenye uthibitisho. Kituo ni wapi? Tungeenda. Kwa sababu huwezi ukasema excuse ya Yanga ilikuwa usafiri. Kuna timu inaitwa Mashujaa inasafiri kwa basi kutoka Kigoma inacheza mechi Ruangwa na basi. Kwa hiyo bodi wao hawahusiki na jinsi timu itakaposafiri, wanahusika na zile saa 72 kuelekea mchezo mmoja kwenda mwingine. Wewe utafikaje utajua wewe, si ndio bwana? Ukiondoka hapa na bodaboda, msafara wenu, msafara wa bajaji, mfike kwenye kituo cha mchezo, bodi sio ishu yao. Ishu ya bodi ni zile saa 72 kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Zikifikiwa hizo, wanapanga mchezo. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunajua, tungeambiwa leo mechi ni Tabora jana, leo ilikuwa tunaamsha tunaelekea wapi? Tabora. Na tulishaweka booking ya ndege. Wallahi wabillahi na wapia. Yanga inapata favor ya bodi ya ligi. Yanga sisi kila siku mnapotuona hapa tuna misuguano isiyoisha hapa. Kuuliza hili, tunauliza hili, tunauliza hili. Sisi tupewe favor. Kwa akili tu ya kawaida, ndugu zangu ni waandishi, sisi Yanga ndo tubebwe. Mimi haya majibu napewa na afisa mtendaji mkuu, hajanikabidhi. Akinikabidhi nitakuja kuwajuza. Bado CEO wangu hajanikabidhi majibu kwamba tumejibiwa. Akinikabidhi tu nitawajuza. Lakini hao watu wanaosema Yanga sio inapendelewa ni watu wanao justify failure yao kwa kuwapa mzigo watu wengine. Sisi hatujapendelewa mtu yoyote. Kwanza Yanga hivi Yanga inaweza ikabebwa. Mbona wao tumewashona mara 6 mfululizo, Singida hawajawahi kusema kwamba na wao wanatuchangia kwenda kwenye ubingwa. Kwa sababu unajua unapotaka kuleta hoja kwamba Yanga anamfunga sana Singida, wewe Yanga anakufanyeje? Simeelewa bwana? Kama wewe unajiita mkubwa, unafanya sherehe za kusherehekea sare dhidi ya Yanga, kwa nini umlaumu mdogo? Mechi za wadogo kwa wadogo lazima ziwe ngumu. Mechi za wadogo kwa wadogo, yani watoto wawili wakikutana mechi yao wanakamiana, mechi inakuwa ngumu.
Mechi za timu ndogo.
Lakini mkubwa mmoja na timu ndogo mechi inakuwa nyepesi. Kwa sisi Yanga tumecheza na Singida, tumemfunga kama ambavyo tumemfunga Simba vile vile mara 6 mfululizo. Lakini wakikutana Simba na Singida wadogo wawili lazima kiumane. Sawa sawa wakutane leo hii Mbeya Kwanza dhidi ya Chunya City, lazima mechi iwe ngumu kwa sababu wamekutana timu za madaraja yanayofanana. Daraja likiwa juu ndio ukipata sare ni yena yena vigoma na matarumbeta. Kwa sisi sio hoja ya kufunga Singida, tumewafunga wote sana.